Bwana, hii ni Wasafi Media, mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na ripoti kutokea nje ya ukumbi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sasa nipo na Mheshimiwa Hamis Taletale. Huyu ni meneja wa msanii bora hapa nchini kwetu Tanzania na barani Afrika, Diamond Platnumz. Sasa siku ya jana, kama umejaribu kutembelea mitandao ya kijamii, ilikuwa kuna story ambayo inamhusu yule mwanamuziki wa hip hop kutokea pale nchini Marekani, Rick Ross, kwamba alikuwa akizungumza na bosi wake kuhusiana na kolabo nyingine ambayo anataka kuifanya na wasanii kutoka barani Afrika, na majina ambayo ameweza kuyataja mojawapo la Diamond Platnumz. Sasa nipo na meneja wake Diamond ili aweze kuthibitisha hili ambalo tumeliona kwenye mitandao ya kijamii. Babu Tale huyu hapa. Mheshimiwa, habari?
Salama kabisa.
Uko vyema?
Alhamdulillah.
Naona tumerejea kwenye bunge lingine tena.
Tupo tunaendelea kuwakilisha wananchi wa Morogoro Kusini Mashariki. Tunapitia kuna changamoto kubwa sana za hizi mvua. Kiukweli njia zetu zimekuwa ngumu kupitika na nini, lakini tumeongea na serikali upande wa TAMISEMI, upande wa TARURA, wanasubiria budget kutoka Wizara ya Fedha tuanze kurekebisha yale madaraja yaliyodondoka na njia zilizozibika, lakini bado tumeomba serikali upande wa TANROADS, Wizara ya Ujenzi, kuhusu barabara yetu ya Bigwa Kisaki. Nadhani ndani ya mwezi huu tunakwenda kumaliza hili tatizo, alhamdulillah. Tumekuwa tukisema sana kwamba Bigwa Kisaki inakuja, Bigwa Kisaki inakuja, kwa hiyo ni kama vile kuku na kunyonya mpaka anakuwa nyonyi, lakini kwenye hii serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia tunaamini linakwenda kuisha, na kumuona Mama Samia kwenye madaraka yake ndio kama ndio sisi watu wa Morogoro Kusini Mashariki ndio mwarobaini wetu wa Bigwa Kisaki, wa Ngerengere na Niliu, na zote zinasainiwa mwezi huu, alhamdulillah.
Okay. Sawa, kuna ile ambalo tumeliona siku ya jana kwenye mitandao ya kijamii ambalo linamhusu msanii wako Diamond Platnumz, kwamba msanii wa Marekani Rick Ross anatamani kufanya kazi nyingine na Diamond baada ile ya ambayo ilitokaga muda mrefu sana, lakini ikafanya vizuri sana. Hii kuna ukweli gani kuhusiana na hii story?
Mimi nimeiona kama ulivyoona wewe. Nimemwona nani Rick Ross akiwa na Brits yule wa zile nani vinywaji vya Bele.
Bosi wa vile vinywaji.
Sasa na nimeona pia akiendelea kusema orodha ya wasanii ambao anakwenda kufanya nao. Hakumtaja tu Diamond, amezungumza pia hata kuhusu Harmonize. Yes. Lakini hakuishia hapo, amemsifia kipenzi chetu cha Watanzania, mama yetu rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa misingi ile unamuona kama ni mtu ambaye anaijua Tanzania vizuri. Kwa hiyo sisi kwa kuwa tumemsikia akisema na Diamond yupo kwenye lebo kubwa, kwa hiyo utafuatika utaratibu, kwa sababu na yeye pia ni msanii ambaye tuko naye karibu. Tukiona message au email imeingia straight tukaona this is serious, tutaendelea.
Kwa hiyo mpaka sasa bado hamjachukua uamuzi wowote kuhusiana
No, mimi sikuwa ofisini. Mimi wiki zote hizi niko Dodoma, niko bungeni. Na bado hata sijaongea na Diamond, na sijaongea na Salam, sijaongea na watu ofisini wote. Kwa nadhani labda kuna kitu kinaendelea ambacho sikijui na nisikitolee maelezo nisiyo yajua. Ndio maana uponi salimia tu. Kinachonitesa na kunikwaza kipindi hiki ni barabara zangu za jimboni zote zimeharibika na macho yote yako Morogoro Kusini Mashariki.
macho yote yako. Aise, poleni sana, bila shaka rais amesikia kilio.
Tunashukuru Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kutoa bajeti ya dharura kwenye upande wa TARURA na hata ametoa bajeti ya dharura kwenye upande wa TANROADS. Kwa hiyo tumeanza. Na jana nilizungumza na manager wa TANROADS wa Morogoro vijijini, tumeanza kuchonga kutoka Ubena, wameishia hapa jeshini. Tunataka tufike mpaka mwisho ili ile njia iende sawa. Tukitoka hapo tutaichonga hii bado ya Bigwa Kisaki, wakati huo tukisubiria makubaliano ya serikali na mkandarasi mpya tulompata wa kuichonga barabara kwa lami.
Okay. Yeah. Sawa, bado tukiendelea kubaki na Rick Ross. Ile ngoma ya Waka Waka ni nyinyi ndio mlitafuta collab. Unaona hii hapa sasa Rick Ross mwenyewe anatafuta collab. Hebu tuambie moment ambavyo ilivyokuwa kwenye Waka Waka hii.
Waka Waka ilikuwa kama birthday gift ya Diamond.
Alisema yani kusurprise huyo, mtumie nyimbo ili tumsurprise.
Okay.
Akafanya nyimbo siku ya birthday, akamwambia hiyo birthday gift yako, ndio ikatoka ile ya Diamond.
Birthday ya nani ilikuwa? Ya Diamond. Okay.
Yani kama vile bana zawadi yako kumsikilizisha, ndio ikabidi Diamond arudi studio tena auwe vitu tulivyoua, tukabidi tutenge muda tukaenda tukafanya kile kilichofanyika. Lakini hiki kwa sababu kataka mwenyewe na tutakuwa tuna muda pia wa kujiachia.
Kataka mwenyewe.
Unajua collab kubwa una spend sana. Kwa hiyo akitaka mwenyewe spending ya kwake yeye, wewe haikusumbui. Kwa hiyo unakuwa unafanya vizuri zaidi.
Najua kuna mikakati na nyinyi mnaonekana wasanii wenu wakifanya kolabo, mtu akiomba kolabo malipo yanakuwa makubwa. Kwa Rick Ross pengine mmemwandalia mkataba wa namna gani wa kufanya kolabo kiwango cha fedha?
Uongo huo. Yeye alitufanyia bure kabisa wakati tunafanya naye, hajatulipisha hata shilingi 10.
Okay.
Na hata ingekuwa ametulipisha ili asingelipishwa. Rose yule babu. Asante bwana.
Asante sana. Asante sana Babu Tale. Na mtazamaji wa Wasafi Media, huyo ni Hamis Taletale, mheshimiwa huyo tumetoka kuzungumza naye hapa kupitia W News ya Wasafi Media. Amezungumza vitu viwili tofauti. Cha kwanza ni kuhusiana na jimboni kwake pale, lakini pia pili, msanii wa Marekani Rick Ross kwamba anatarajia kufanya ngoma mpya baada ile ya Waka Waka. Sasa ana mpango wa kufanya ngoma nyingine na Diamond. Kwa hiyo leo tulitaka tuthibitishe hapa kuhusiana na hilo. Je, kuna ukweli wowote kuhusiana na hiyo story? Ametueleza hapa meneja wake Diamond Platnumz, Mheshimiwa Hamis Taletale.